Naomba nichukue fursa hii kulipongeza Shirika la Makumbusho ya Taifa kwa kuona umuhimu wa kuandaa rasimu hii ya mpango wa masoko wa utangazaji wa makumbusho, lakini vile vile kuwashirikisha wadau ili kuweza kutolea maoni, kwa sababu wangeweza kuandaa tu wenyewe halafu wakaweza kutekeleza, lakini wameona umuhimu wa kushirikisha wadau, hususani watumishi walioko vituoni ambao ndo kwa kiasi kikubwa watakaotekeleza huu mpango. Kupitia haya maoni watakayotoa, shirika litaweza kuona upungufu uliopo na ni namna gani wataweza kwenda. Sasa umuhimu wa mpango huu ni kwamba utatumika katika kuelimisha umma, na ikumbuke kwamba huu ni mpango wa kwanza kabisa tangu tupate uhuru ambao umeweza kuandaliwa na Shirika la Makumbusho ya Taifa. Kwa hiyo utatumika katika kuelimisha umma kuhusu umuhimu wa makumbusho na malikale kwa ujumla, kiuchumi, kijamii na kiutamaduni. Tuna imani kwamba kutokana na utekelezaji wa mpango huu tutapata wageni wengi kutoka nje na ndani ya nchi, lakini vile vile tutapata watu watakaojitokeza kuwekeza katika sekta ya malikale na makumbusho. Na katika kuwekeza katika sekta hii, ina maana hii sekta sasa itakuwa inachangia katika kupunguza tatizo la ajira nchini ambalo linakabili nchi yetu kwa sasa hivi. Lakini vile vile tutaweza kupata pato la taifa ambalo litatumika katika kuendeleza miradi mbalimbali ambayo nchi inatekeleza sasa hivi.
Sisi Wazanzibari tumepiga hatua kubwa katika mambo ya utangazaji. Kwa hivyo kwa kuwa wao ndio wanaanza hili, kwa hivyo wakahisi kuna umuhimu wa kutualika Zanzibar. Lakini nitoe ushauri tu kwa sababu wao ndio wameanza kuingia katika utayarishaji wa mpango kazi huu, kwa kitu cha mwanzo kuwashirikisha wadau ambao ni muhimu katika kukamilisha mpango huu. Lakini la pili, kufanya research. Research ni muhimu katika kuandika marketing plan. Kwa hivyo wanahitajiwa kufanya research aina ya wateja wao na aina ya wateja, lakini matumizi ya wateja wao. Na tatu, kutembelea katika vivutio mbalimbali ili kuona uhalisia kabisa ya nini kinachotakiwa katika kufanikisha mpango huu.